Kwa matokeo ya awali inaonyesha kwamba hili gugu kongwa linaenea sana sehemu ambazo ni zina mvua chache, hasa maeneo ya kanda ya kati, Dodoma, Singida na Manyara. Lakini pia watafiti walifanya uchunguzi kuona baada ya miaka 50 hili gugu litakuwa limeenea wapi. Kwa hiyo inaonekana baada ya miaka 50 hili gugu litakuwa limeenea sehemu nyingi sana za Tanzania, ikiwemo mpaka mikoa ya Lindi, lakini litaenda mbali zaidi mikoa ya kanda ya ziwa kama vile Mwanza, lakini huku pia Kilimanjaro. Kwa hiyo baada ya muda hili gugu litaendelea kuenea sana. Lakini sambamba na hilo, wamegundua kwamba kuna njia ambazo zinatumika kulisambaza hili gugu kongwa. Moja ya njia hatarishi sana ni kule kusafirisha mifugo. Unaposafirisha mifugo kutoka sehemu moja kwenda nyingine, inachangia kwa kiasi kikubwa sana kulisambaza hili gugu. Lakini pia zile zana za kilimo, wanapotumia matrekta, wanapolima, yale maudongo yanapochukuliwa yanapelekwa sehemu zingine, yanakuwa yamebeba na zile mbegu, na zikienda maeneo ambayo zinapenda kustawi vizuri, basi linakuwa limeimarika.
Na sisi kama wizara tutakuwa bega kwa bega kuhakikisha kwamba wenzetu wa chuo kikuu, wenzetu wa COSTECH tunakuwa nao pamoja kupitia taasisi yetu ya utafiti na ile idara inayosimamia malisho kuhakikisha kwamba chochote kinachoibuliwa basi tuwe pamoja tuone namna gani ya kukipeleka mbele. Lakini shukuru pia uwepo wa mwakilishi kutoka ofisi ya makamu wa rais mazingira. Wao ndio moja kwa moja wanahusika na usimamizi wa mazingira nchini, na wenyewe wamekuwepo, na nishukuru kwamba wameonyesha kwamba wao wako nasi bega kwa bega.
Nina uhakika utafiti huu unakwenda kutatua changamoto katika malisho, na kama tume tutaendelea kushirikiana na wadau husika katika kuhakikisha matokeo haya yanafanyiwa kazi